Mpendwa mtazamaji, chukua fursa hii kukaribisha kwa ibada spesheli siku ya leo. Leo nataka niombe na watazamaji wangu wale Mungu ameelekeza kwa hii video, tuweze kuomba nao. Bwana ako na baraka spesheli kwa watu wake siku ya leo. Ningetaka niombe na kila mmoja anayenitazama, na haya maombi hayana expiry date. Wakati utakutana naye, nguvu za Bwana si za wakati fulani, si za muda fulani, ni za kila wakati. Wakati utakutana na haya maombi, ningetaka utege sikio, uombe pamoja nami uweze kupokea muujiza wako. Ni kwa sababu Bwana hazuiliwi. Bwana ni wa milele na milele. Kwa hivyo jana kwake, leo na hata kesho, yeye yuko sawa, habadiliki. Nataka tuombe na wewe mtazamaji, mambo unapitia, mambo unatazama, unaona haya yamenishinda, giza unayopitia, umekwama katika biashara zako, wasiwasi, uoga, magonjwa pengine umekumbana nayo, umepigana nayo, umekula mifupa yako, pengine mishipa yako, nafsi zako, sijui na hata nini tena, hata daktari anasema haiwezekani tena. Siku ya leo ni siku ya kupokea uponyaji na kufunguliwa, kwa sababu hii yote Yesu Kristo kazi aliyofanya kati alienda akihubiri neno la Bwana, akilifunza, akiombea wagonjwa wanapona, wale ambayo shetani amekamata na waachilia, walio ndani ya giza anawafungulia. Hii ndiyo ilikuwa kazi yake, na akasema na sisi pia tuendeleshe mahali aliwachia. Kwa hivyo wewe pengine umefika mahali, umefika mwisho, umejaribu, ripoti zimetoka, haiwezekani. Fika mwisho, umeenda kwa madaktari, pesa zako zimeisha, umejaribu namna zote, hujafaulu. Ama pengine shetani anakutesa, ndoto za kutisha, za kunyongwa nyoka, kutaka kujiua, mawazo ya kujiua, suicidal thoughts anatutishia, kuletea ndoto za watu waliokufa, roho ya kifo. Nataka tuombe na wewe, Bwana Yesu aweze kukukomboa, uishi maisha yako kwa furaha na amani, uweze kuendelea kwa ndoa yako kama vile ingekuwa. Pengine ni shida ya kila aina. Jina la Yesu Kristo, neno linasema ya kwamba Yesu Kristo hujaza wote kwa yote. Yeye ndiye mfalme chini ya ardhi, hapa duniani na hata mbinguni. Hakuna jina lingine isipokuwa jina lake. Hali zote zote zinasalimu amri kwa jina hilo. Kila goti linanyenyekea, linapigwa mbele zake. Kila ulimi, hata wa shetani mwenyewe na mapepo zake, na hali yako na magonjwa yote, zote zinakiri ya kwamba yule si mchezo, ni Bwana. Lakini kabla tuombe, ningetaka kutayarisha ndio usiweze kukosa kupokea kutoka kwake, kwa sababu ni mtego wa shetani hutumia. Anajua ya kwamba ikiwa tuko na kosa ndani ya mioyo yetu, ikiwa tuko na dhambi ndani ya mioyo yetu, ikiwa tuko na kubeba wengine, kutosamehe, tuko na mizigo tumebebea wengine, tuko na mawazo ya ubaya kwa wengine, anajua ya kwamba hatutapokea. Daudi akasema, nikiwa niko na dhambi ndani ya moyo wangu, niko na hakika Bwana hatanisikia. Shinda si dhambi, shinda ni kutoipeleka kwa chemichemi ambayo ni damu ya Yesu Kristo tuweze kuoshwa. Nataka mtazamaji wangu Kabla hatujaomba uweze kupokea kutoka kwa Bwana, uwekwe huru. Uanze kujichunguza kwa moyo wako, uzito ulio ndani ya moyo wako, ukakosewa, ukaumia, umebeba mzigo miaka 10, miaka 20, aliyekukosea, pengine akaharibu maisha yako, akakwambia nini, ukabeba mzigo, uko na uchungu, hujaweza kuachilia. Sasa hii ndiyo lango ambayo shetani anatumia kukugandamiza. Hii ndiyo siri yake, ndiyo kazi yake. Neno linasema ya kwamba msiwe watu wa hasira, machungu, kutakia wengine maovu, udaku, msiweze kumzima Roho wa Bwana. Hawezi kukusaidia ikiwa ile ndiyo hali iliyoko ndani ya moyo wako. Neno linasema wakati tunaenda kwa lile ombi la Baba yetu aliye mbinguni, tunaomba ya kwamba tusamehewe dhambi zetu kama vile sisi tunavyosamehea wale wengine. Je, hiyo ndiyo kawaida yako? Kwa nini basi ukambeba mwingine? Kwa nini ukamweka moyo na wewe uko na zako ungetaka usamehewe? Kwa nini ukamwekea mwingine na zako ungetaka uachiliwe? Hapo ndipo tumefungiwa. Hukumu haitamsaza yule ambaye haonei wengine huruma. Ndivyo neno linavyosema. Bwana ungetaka kurehemu, kuonee huruma, ili hali wewe na wewe hauonei wengine. Mathayo 18 sura ya 18 pale mwisho inasema, vile vile ikiwa ninyi hamtasamehe ndugu zenu kutoka kwa moyo, Baba yangu aliye mbinguni atamtupa kwa watesi wenu mpaka mlipe pesa za mwisho, kila kitu. Pengine hapo ndipo tumejipata ya kwamba tumetupwa kwa watesi wetu mpaka tukalipa mpaka peni ya mwisho. Shetani amepata mahali pa kupenya kwa maisha yetu kupitia kwa kutosamehe, kubeba mizigo machungu ndani ya moyo. Neno linasema ya kwamba tunafanyika najisi mbele za Mungu, hawezi kutukubali. Neno linasema ukienda pale kwa altar, kwa madhabahu kwenda kutoa zaka zako, ukakumbuka ya kwamba uko na deni na ndugu yako ya kutosamehe, neno linasema usiendelee, wacha kwanza dhabihu yako hapo, kimbia, rudi kwanza, msikizane na ndugu yako kwanza. Ni kwa sababu Bwana hatakusikia. Mahali pengine neno linasema ya kwamba tutafute amani na kila mwanadamu, kila mtu, halafu turudi tutafute utakatifu. Bila hizo mbili hauwezi kuona ufalme wa mbinguni. Wewe ungetaka Bwana akutendee, ungetaka kutoe kutoka kwa ile hali, ungetaka kubariki na kazi, hata wakati huu wa COVID, pengine hata wewe unayenisikiza, hii pandemic, hii COVID-19, hii corona imekugandamiza, si kitu kwa Bwana, si kitu. Mimi ni shahidi, ameniponya magonjwa ambayo daktari alikuwa anaita lifelong diseases, terminal illnesses. Na Bwana akatukomboa. Sasa niko na miaka kama 9 kutoka nikomboe mahali pale. Hakuna hali inayomshinda Bwana. Kwake hakuna magonjwa kidogo na kubwa, zote jina lake la tosha. Yote anafurusha, anaitoa kutoka kwa mwili wako. Lakini siri ni ukajue ya kwamba ikiwa wewe unavyopimia wengine, hata wewe utapimiwa vile vile. Vile unavyotakia wale wengine, kumbe haukujua, hivyo hivyo tu ndivyo unavyojitakia. Umetakia wengine waangamie, haukujua ulijitakia na ukatakia ndoa yako, ukatakia watoto wako, ukatakia fedha zako, undaku, vile tu ulitakia wengine, hicho hicho kipimo ndicho ambacho umepimiwa. Sasa ningetaka ujinasue kutoka kwa ule mtego nyavu yake Ibilisi ambaye ametia wengi, wengi wamefungwa pale.
Kuonesha ya kwamba ni ndugu yako, ni yule mwingine unambeba vibaya, muonea wivu, chuki, mtakia mabaya, haungetaka afaulu, taka ndoa yake isambaratike, ukiona anafurahia unakasirika. Haukujua ya kwamba shetani akakupeleka hii njia ndiye afunge ndoa yako. Ukasikia mwingine ni mgonjwa, hukumhurumia. Haukujua ulijitakia yale yale. Sasa ona, lakini iko fursa ya msamaha. Ushajua, utasamehewa. Bwana Yesu ni mwenye rehema, sijakutana na mwingine kama huyu ambaye alinirehemu hata mimi, hata wale waliomuua pia wao aliwarehemu, akasema wasamehe wote, hawalijui walitendalo. Sijaona mwingine anayesamehe kwa kiwango chake, na hakutakuwa mtu anayesamehe mpaka wale ambaye wanamuua. Bora tu uende kwake na moyo wako, moyo wa kweli, bila hila. Mwambie Bwana Yesu, nisamehe, nimetakia wengine maovu, nafurahia wakiangamia, napata raha wakati wanateseka, wakati nasikia watoto wao wanalala njaa na wasengenya. Nisamehe Bwana, mimi mtu wa wivu, nachukia. Hata yule Bwana uliyenipa namuita mume wangu, singetaka faulu, namtakia maovu, nashindana na yeye. Naye Bwana pengine anatakia bibi hivyo hivyo, anamtakia maovu, hamtakii mema. Ngetaka afilisike pengine kwa sababu ako na pesa mingi kumliko na anakuwa insecure. Nisamehe baba yangu, angalia mahali nimejipata. Bwana nirehemu, nioshe na damu yako, nitakase mfalme, nipe fursa ingine, nitakuishia, sitarudi mahali hapo, nisaidie na Roho wako, nipe neema Bwana, neema ya kujisamehe, neema ya kujisamehe, nitakase na damu yako. Endelea kuomba na kupea nafasi hii ndio tuombe na wewe ndio uweze kupokea kila aina ya ugonjwa. Jina la Yesu liko na uwezo, liko na nguvu na mamlaka. Kwa mimi ni shahidi, ashanitendea, na siku ya leo ameitenga niweze kukuombea uweze kupokea kutoka kwake na uweze kumwamini ndio aweze kukuokoa. Mahali alisema, ikiwa hamtaamini maneno yangu, basi simkaamini miujiza ama ishara ama matendo yangu. Pia hii ni njia hutumia ndiyo mtu aweze kumwamini. Akikutendea utajua ya kwamba iko Mungu na alimtuma mwanaye wa pekee afe ni kwa sababu yetu. Haya yote hayangewezekana isingekuwa ni kwa jina la Yesu Kristo, kupitia kwa Roho wake. Na kupea nafasi ya kujitakasa kwa moyo, ni kwa sababu hauwezi karibia kiti cha enzi bila kuwa kwanza dhamira zetu zimetakasika kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Nataka tuombe pamoja. Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana. Wewe ni Yehova Rafa, Mungu atuponyaye. Nanyoosha mkono wangu wa kuume katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu, jina lenye nguvu na uwezo na mamlaka mbinguni, ardhini na hata chini ya ardhi. Nikituma uponyaji kwa mtazamaji, nikituma baraka Kwa mtazamaji, nikituma kufunguliwa kwa mtazamaji, aachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Shetani na virago vyako na mapepo zako na vifungo vyako na minyororo yako na magonjwa yako, katika jina la Yesu Kristo, toka. Toka katika hiyo hekalu, hekalu ya Bwana Yesu Kristo. Toka katika mwili wa huyu anayenitazama. Pokea uponyaji wako, pokea kufunguliwa kwako, pokea nuru ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Inuliwa tena, pokea kazi katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako, hata iwe ni magonjwa gani, iwe ni virusi, iwe ni nini. In the name of Jesus, pokea. Pokea kukombolewa kwako katika jina la Yesu Kristo. Shetani hauna mahali kwa kukaa. Roho wa Bwana na moto wake, consuming fire, moto ulao katika jina la Yesu Kristo. Tunakuwakishia moto wa Bwana, moto wa Roho wa Bwana mahali uliopo. Toa virago zako katika jina la Yesu Kristo. Toka mashetani na mapepo na ndoto, nightmares. Name of Jesus Christ. Pokea uponyaji wako na kufunguliwa kwako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Shetani na minyororo yako na vifungo vyako katika jina la Yesu Kristo, toka, kutoka kwa utosi na kutakasa katika jina la Yesu Kristo mpaka nyayo za miguu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu za ukombozi. Pokea nguvu za ukombozi, mtazamaji. Anakuweka huru, malaika wake amewachilia na uponyaji wako na baraka zako na kuinuliwa kwako, amewachilia zote. Ni siku ya Bwana. Anasema ya kwamba siku ya neema yangu nilikusikiza, na siku ya wokovu wangu nikakusaidia. Siku ya wokovu ni leo na siku ya neema ni leo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Siku ya kukombolewa ni leo, siku ya kuinuliwa, kuponywa, siku ya kutendewa wema ni leo katika jina la Yesu Kristo. Pokea. Anakuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Anakuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kumponya. Asante kwa kumtendea wema. Asante kwa kumuweka huru. Asante kwa kumtoa kwa giza, mtazamaji wangu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Thank you. Asante, asante, ubarikiwe, ubarikiwe, uendelee hivyo hivyo na moyo ambaye ni msafi. Jesus name.